Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea kitu ambacho kakiandika Lissu kupitia akaunti yake ya Twitter kuhusiana na Diamond Platnumz.
Yep.
Na akasema kwamba bwana kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi, mapenzi hayalazimishwi. Uzalendo kwamba na uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama akistahili. Anasema Diamond kwamba Diamond sio Roma Mkatoliki, na wala Diamond sio Nei wa Mitego, na wala Diamond sio mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono.
Ah.
Sasa baada ya Lissu kusema vile, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli.
Mm.
Sisi tumeweza tu kukuletea kidogo kutokana na ufahamu wetu ulipoishia kwamba bwana Diamond unaweza ukakuta labda Lissu alichokisema ni kwamba labda kutetea chochote kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea nchini kwake, huenda hana spirit ya wanaharakati.
Yep. Mm. Ya wanaharakati.
Yeye amejikuza kwenye mziki, unaona, hajajikuza kwenye uharakati, japokuwa wanaharakati wapo, na ukizingatia tena mziki wake ni wa kulialia.
Okay. Uharakati. Mm. Yeah.
Sasa hauna kitu fulani hivi ambacho watu wanaweza kukichukulia serious kuanza kukisikiliza.
Yeah, kweli. Okay.
Ni tofauti na hip hop au reggae.
Yeah. Mm.
Sasa hapa huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa na akili timamu utamuelewa Lissu, ukiwa huna akili timamu utaishia kumtukana Lissu. Kwa sababu kwamba tuliokuja kusoma comment, basi naomba mlike hapa alafu njoo ni follow.
Mm.
Mwingine anasema kwamba Lissu upo sahihi kabisa asilimia buku, kwa sababu kwamba yani hii sio vita ya mziki tena, bali ni vita ya CCM na Chadema, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabeba tu. Simba be strong brother, we love you.
Ah. Kwamba sisi imegeuka vita ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa maana yake ilikuwa ni vita ya mziki, hasa unaanza kuhusisha na mambo wameenda mpaka inaonekana ni vitu vya kisiasa zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba kwani mwanasiasa na hastahili kusikiliza mziki mzuri, hastahili kupiga kura, hastahili kuchangia kwamba hastahili kuchangia chochote. Tusikalili vibaya jamani, kura hailazimishwi. Mimi mbona simpi?
Unajua nimeona pia hii swala kula watu inavyosemekana raia hatupigi, si ndio hivyo? Si ndio hivyo taratibu kwamba hizo tula za BT eti tula kula na nili za BT huwa
Utaratibu sema mimi siufahamu vizuri kwa sababu sijawahi kunandika, siwezi kusema kwamba bwana ni hivi na hivi. Mimi siufahamu utaratibu jinsi gani ya kuvote, lakini Mange Kimambi anasema mara ni cabinet ya watu 500.
Ya kuvote. Ya watu 500.
Juma Lokole anasema ni unapiga mara moja, kwao bado haijafahamika.
Yani nimeona sehemu kuna mtu mmoja kaweza kama vile amegoogle afu akaja akaleta utaratibu wa tuzo za Grammy, tuzo za Oscar, yani zile tuzo kubwa kubwa za dunia. Wakasema huwa hawapigi raia, ila ni hiyo kamati ya watu 500 ndo wanahusika. Lakini wanasema kwamba wenyewe watu 500 ni wale watu ambao wako professional na masuala ya muziki, masuala kama mfano labda kama ni swala la mchezo, labda ni mpira, pia kuna watu ambao wanahusika na mambo ya mpira, wataalamu wale wa mpira ndo watufanyeje, watahusika. Lakini pia kuna wanasema kuna ofa ya watu waga inatolewa kama vile kufanya unafanya ku-apply kwamba una apply kwamba na mimi nataka niwe ni mmoja kwenye kamati yenu ya kuweza kupiga kura hizo.
Okay.
Kwa hiyo kama utakubali, kuna vigezo pale na maswali utakuwa unajibu. Kama utaonekana umekizi, na unaingia kwenye ile kamati yao ya watu 500 sasa hivi kupiga sakura.
Kupiga kura.
Kwa maana yake watatoa, wanasema watatoa baadaye wenyewe nini maelezo jinsi ya kuweza kuapply ile, na uwe miongoni mwa watu ambao wataenda kupiga kura kwenye watu wale 500.
Sawa. Okay.
Kwa kuna maswali pale, yani kama kimtihani fulani hivi, wewe unajua hiki na hiki, kama utaweza utajibu. Hiki kimekaaje unajibu. Kwa hiyo unaweza ukawekwa kwenye ile list ya watu ambao ni 500.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba hasira za kukosa jamani, hapa sasa wanaanza ku Umengasa kwamba anasema hivi, hata wangesema Diamond anashindana na jiwe, ningelipigia kura jiwe. Mapenzi hayalazimishwi jamani.
Haya watu wana mambo. Kwa halazimishwi kwamba Diamond limewekwa jiwe hapo na Diamond, kwa hiyo naenda kwenye jiwe.
Kwamba kaka Goodluck mapenzi hayalazimishwi.
Ah, kweli mapenzi halazimishwi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kweli kabisa, hata ilivyotokea kufungiwa wasanii Diamond alikaa kimya.
Fungiwa, mbona mwenyewe alifungiwa nyimbo zake au si ndio kipindi amefungiwa wasanii wengi kina Nia Mtego, kina Roma, Diamond pia nyimbo zake ile Waka Waka. Mbona walikuwa ni wengi wengi au kipindi gani tena?
Huyu mwingine anasema kwamba kufungiwa mwenyewe alishafungiwa sana tu. So ulitaka yeye afanyeje? Kwa sababu kwamba wewe ulifanyeje? Kwa sababu kwamba kumbe mnamkubali sana na heshima mnampa. Sasa acha wafuasi wake wampe kura. Hata Yesu alikuwa mtu wa haki lakini alisulubiwa. Mwingine anasema kwamba mlitaka afanyeje? Anayempigia kura atapiga, asiyetaka aache. Ila kwa mtu kama Lissu kuongelea mambo kama haya ya muziki, anasema kwamba hapa amekosea sana. Hapo mwingine akaja akasema kwamba lakini watu wanasema kwamba kwani mwanasiasa haruhusiwi kusikiliza muziki?
Muziki.
Anasikiliza na anachagua kwamba huu muziki bwana ni mzuri huu, hamna hiki bwana mimi nitafanya kuhusiana na msanii hiki.
Kwa sababu kama hata mheshimiwa wetu hayati Dr. John Magufuli alikuwa kuonekana alishawahi kuchagua ngoma ya kina nani? Ilikuwa ni Professor J na Stamina. Kwa akasema kwamba ile ngoma naipenda sana. Kwa maana yake anasikiliza hadi ngoma hizo anazisikia.
Huyu hapa anasema kwamba lakini hapo namtetea Sadala, sio mwanaharakati. Sadala ni mwanamuziki wa kawaida. Kwa hiyo hapo mzee Lissu mimi nadhani kachemka kidogo.
Kweli kama tulivyokuwa tunatoa maoni yetu
kwamba bwana yule hana spirit ya uharakati. Anasema kwamba mimi na support uzalendo na nimeshampigia kura Diamond. Anachoongea Tundu Lissu ni kwamba kwa kupitia mziki unaweza kufikisha ujumbe fulani kuhusu uonevu, unyanyasaji, ubaguaji, mfano Lucky Dube kwa South Africa, Sarafina kwa South Africa na wengine wengi. Mwingine anasema kwamba Sadala ni kioo cha jamii. Unakumbuka wakati okay, hapa naona wameanza kuzungumzia siasa na sisi sio wanasiasa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba walimkosea sana jamani, kwa sababu kwamba huyu ndo jamani eti ndo alitaka urais, kwa sababu kwamba du, Simba ni vita kubwa, japo mimi ni Mkenya ila tutasimama na wewe, we love you.
Da, ni hatari sana
kwamba Simba vita ni kubwa, mimi ni Mkenya.
kwa manake muziki Vita
Yeah. Na.
Hawataki niendelee kwa vitu kama hivyo hivyo.
Kwa sababu kwamba alichosema ni ukweli kabisa, but cha msingi mashabiki zake tupige kura kwa wingi ila sio kulazimisha kila mtu amuunge mkono.
Kweli Na haiwezi kawa hivyo.
Yeah.
Ni sawa na Mwijaku anavyosimama kwamba hawezi kumlazimisha kila mtu ampigie kura mtu mmoja bana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.